Mitandao ya kijamii kumekuwa na muunganiko mkubwa sana kati ya msanii Phina kutokea Tanzania na Enioluwa Nigeria ambaye anafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii, na siku ya jana wameonekana wakiachia video mpya mtandaoni ambayo inamuonyesha Phina akiwa na Eni wakiimba wimbo wa taifa la Tanzania na kuchukua hisia tofauti tofauti kwa mashabiki mbalimbali. Sasa kwa siku za hivi karibuni, kuanzia ndoa ya Juma JUX pamoja na Priscilla pale, Phina amekuwa kitrendi sana pamoja na Eni, lakini pia wiki hii Phina amefikisha followers milioni 1 on Instagram pamoja na subscribers 500,000 pale YouTube. Tunatamani tufahamu vitu vingi sana kutoka kwa Phina. Hichi ambacho kinaendelea baina yake na Eni inawezekana ndo kinaleta mafanikio haya makubwa na mengine mengi sana ambayo yanaendelea baina yake. So Phina, tuanzie hapa. Wiki hii umefikisha followers milioni 1 Instagram na 500,000 kule YouTube subscribers hao. Labda hatua hii inamaanisha nini kwako kama msanii unaendelea kukua?
Kwanza ni washukuru mashabiki zangu sana kwa sababu ya support yao kubwa. Hizo numbers ama subscribers na followers ni inaonyesha support yao kubwa na mapenzi yao makubwa, na inaonyesha kabisa familia yangu inakuwa. Unajua, tangu nimeanza akaunti yangu ina 0 followers na 0 subscribers. Yeah, so for me it means my family is growing and I'm so happy because of that.
Unasema followers wengi wapya wanatokea Nigeria. Bila shaka kuna touch fulani ya Eni kwenye mafanikio haya. Ulitarajia labda ingekuwa hivi?
Nafikiri nimepata pia engagement kubwa kutoka kwa familia yetu mpya from Nigeria, kupitia JP na kupitia huo muunganiko ambao tumeupata kati yetu sisi na West Africa, na yeah, kupitia Eni as well. He's really influential. Yeah, so naweza kusema kwamba kudos to him and our new family from Nigeria.
Ni vitu gani mashabiki wapya hao ambao umewasema wanatokea wengi Nigeria labda wamekuwa wakikupatia na imekuwa ni feedback kwako, labda kuna kitu ambacho wanakipenda zaidi kuhusu wewe, unaweza ukashare pia na sisi?
Unajua mashabiki siku zote wanakuwaga na opinions za kwao kwa celebrities wanaowapenda, watu ambao wanawafurahia na wanawashabikia. Nafikiri imetokea pia kwetu na mimi na Eni, na nafikiri haijani, yani si niseme kwamba hii trend na kitu kinachoendelea kwenye brand yangu imeniongezea zaidi ushawishi pamoja na familia. Familia yangu ya mtandaoni inakuwa, na nafikiri ni this is really good for my brand and for my career. Kwa hiyo nawashukuru sana mashabiki zetu, na nashukuru sana, yani nawashukuru sana na nawapenda kwa ajili ya kitu ambacho wanafanya.
Tukio la JP 2025, tunazungumzia ndoa ya JUX pamoja na Priscilla, limekuwa kubwa sana na wewe pia umetengeneza headline tofauti tofauti kutokana na harusi hiyo. Vipi harusi hii imechangia kwa kiasi gani ongezeko la mashabiki kwenye muziki wako?
Kwanza kabisa nitoe hongera nyingi kwa JP, Priscilla pamoja na JUX. Kwa kweli jambo ambalo wamelifanya kuwa pamoja pamoja na kuunganisha West Africa na East Africa ni jambo kubwa sana na limezaa matunda kwenye engo nyingi sana. Kwa hongera kwao kwa shughuli walizofanya na milestone waliopiga kwenye maisha, lakini pia sisi tunawashukuru kwa sababu wamefanya tumekutana na familia yetu kutoka West Africa na a lot of relationships pamoja na friendships pamoja na collaborations zimetokea kutokana na hilo swala. Kwa hiyo nafikiri imekuwa na faida na imezaa matunda mengi sana ninavyoweza kusema. So shout out to JP.
Mashabiki wanawapa majina kama Eni na Phina, wanapenda kuona mkiwa pamoja. Hii trend inachochea nini kwenye brandi yako na jinsi ambavyo unajiwasilisha wewe mitandaoni?
Hiyo ni kweli. Unajua kwenye career zetu hizi ama entertainment industry kuna kuwaga na vitu viwili. Kuna kazi kama kazi ambao ndio muziki ambao tunawaletea, alafu kuna hiyo lifestyle ama showbiz. Lakini pia nimegundua kwamba mashabiki wanapenda kutuona sisi wasanii ama watu ambao tupo kwenye entertainment industry au celebrities tukiwa tuna interact pamoja na tukiwa na mahusiano tofauti tofauti au urafiki na vitu kama hivyo, na inatusaidia pia kuweza kuweka hiyo attention wao kuweza kufuatilia kazi zetu zaidi. Kwa hiyo lakini ikifanyika tu vizuri na kwa faida ya kukuza potentials ambazo tuko nazo. Kwa hiyo nafikiria it's a reality na it's happening. Hopefully tutaendelea kuwaletea vitu vizuri na hopefully hawataboeka.
Kwa mashabiki kutokea nje ya Tanzania ambao wanakujua kwa mara ya kwanza, ungependa wakujue kama msanii wa aina gani?
Wanaoni mashabiki ambao ndo wapya na wananijua kwa mara ya kwanza, nafikiri ningependa wanijue kama msanii ambaye yuko very versatile, na throughout my career, the last 3.5 years nimeweza kufanya kazi mimi pamoja na timu yangu kwa ukaribu sana, na tumepambana na tumeweza kufika hapa tulipo kwa aina tofauti tofauti za muziki. Mimi ni mtu ambaye napenda pia kujaribu aina tofauti tofauti za muziki, lakini Bongo Flava is what I do, pamoja na Afrofusion, unajua African elements zote zinakuwepo kwenye muziki wetu sisi kama Waafrika. So Afrofusion, yes, and Bongo Flava zaidi. So yeah, na wakaribie zaidi kwa sababu I'm just getting started.
Ushirikiano wa kimapenzi au kirafiki kwenye burudani unaweza kubadilisha sana attention ya mashabiki. Unaonaje hii experience yako wewe na Eni?
Nafikiri shout out kwa Eni kwa sababu he has such a huge following pamoja na engagement ya watu wake pamoja na watu ambao wako nje ya Nigeria. Naweza tu kusema kwamba obviously ushawishi wake mkubwa pamoja na chemistry ambayo tumetengeneza mimi na yeye imechangia kwa asilimia kubwa sana kutuunganisha East Africa na West Africa. Kwa hiyo yani kabisa hiyo without a doubt ndo ambacho kimetokea. So shout out kwa Eni.
Ukitazama nyuma, umewahi kuwa kwenye aina hii ya exposure ya kimataifa inayochochewa na personal connection kama hii ya Eni ambayo imetokea sasa hivi?
Sidhani kama nilishai kuwa na experience kama hii. Always mimi for the past 3.5 years, almost 4 years now kwenye industry, nimekuwa nikifocus sana na kazi. Hiyo upande mwingine nilikuwa sijaiwekea kipaumbele sana. Kwa hiyo sahii I think I met a person ambaye I vibe with and we have really great chemistry. He's a good person na nini. Kwa hiyo nafikiri tu hiyo chemistry yetu ndio imenifanya mimi vile vile niweze kuonesha that other side of me kwa mashabiki pia ambayo hawajawahi kuiona. Kwa hiyo yeah, naweza kusema this is my first time and so far so good. Yeah. So far so good.
Kwa tukio ambalo mmelifanya wewe na Eni la kuimba wimbo wa taifa, na ukizingatia wewe ni Mtanzania na wimbo huu ni wa taifa la Tanzania, wengi walitegemea kwamba labda wewe ndio ungemshirikisha Eni, lakini imekuwa tofauti, Eni ndo amekushirikisha wewe. Nini kilikufanya wewe kualikwa badala ya wewe kuwa mwenyeji sasa kwenye wimbo huu wa taifa?
Eni ni content creator na pia ni a very big influencer na vitu kama hivyo. So this whole idea was his, niseme tu ukweli, haikutoka kwangu. Na nafikiri vyovyote vile ambavyo ingefanyika, nafikiri the main purpose ya sisi kuweza kupresent wimbo kwa at a crucial time in our country like this, kuweza kuemphasize umoja, amani, mshikamano na vitu kama hivyo. Nafikiri that's what matters zaidi.
Umemsikia Phina akifunguka kutokana na hicho ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, yeye kuongeza followers wengi, lakini pia hicho ambacho kimetokea baina yake na Eni kimechangia vipi kwenye muziki wake. Komenti yako ni ipi? Dropisha hapo, lakini pia usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kama hizi. Mimi ni Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti.